SUNET TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. SUNET TV, tupo kiganjani kwako.
Kwa na mimi nakubaliana na hawa watu ambao wanadhana hii kwamba magonjwa ya zinaa ndio ambayo yamekuwa sababu kubwa sana ya kusababisha matatizo ya PID. Japo zipo sababu nyingi sana, lakini kutokana na muda tutagusia chache ili tuweze kuona namna ya kuweza kuepuka hizi sababu ambazo zinaweza kusababisha mtu akapata tatizo la PID. Mfano, magonjwa kama ya gonorea pamoja na bakteria aina ya chlamydia. Hawa ni fungus au ni bakteria ambao wanaweza kusababisha tatizo la PID. Sasa mfano kama mtu alishawahi kuugua gono au kama mtu alishawahi kuugua huu ugonjwa wa gonorea, basi unaweza kupelekea akaja akawa kwenye hatari ya kupata matatizo haya ya PID. Na ndio maana watu wengi siku hizi wanaambiwa kwamba, au wataalamu wanashauri kwamba watu wengi wajitahidi kuepuka na hizi ngono zembe ambazo zinasababisha matatizo makubwa sana. Kwa sasa magonjwa kama haya ndio ambayo yamekuwa yakipelekea, au bakteria hawa gonorea pamoja na hawa chlamydia ndio ambao wamekuwa ni sababu kubwa sana ya kusababisha matatizo ya PID. Lakini ukiachia hili tatizo la gonorea pamoja na chlamydia, kuna hii hali ya gono zembe ambayo tunasema gono zembe. Ukielezea kwa undani zaidi kuna vipengele vingi ndani yake, lakini kwa ufupi tunasema kwamba ni ile hali ya mtu kutokuwa mwaminifu aidha kwa mwenza wake. Aidha unakuta mtu ana mke wake, lakini basi anakuwa na masulia wengine wa pembeni huko. Sasa kwa mwisho wa siku utakuta anakutana na hao wa huko nje.
Ndio.
Unakuta labda mama yeye nyumbani ametulia, hana mbambamba, hana mambo mengi. Sasa mwisho wa siku ukitoka huko aidha hao ambao umekutana nao huko wana matatizo, utashangaa unamletea mama sasa. Kwa kishamletea mama kishaambukizwa na hao bakteria, kwa mwisho wa siku wataanza kuathiri kwenye mfumo wake wa uzazi. Kwa kishamwambukiza baba, matatizo ndo yanaanzia hapo. Na mara nyingi sasa tunashauri kwamba ukishaanza kuona dalili ya aina yoyote, basi sio vizuri ujitibu peke yako. Lazima mjitibu wote wawili, baba na mama. Kwa mkishamaliza kujitibu, basi matokeo ndo yanakuwa mazuri. Lakini hapo tumegusia kwa wanandoa, lakini pia kuna hawa ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, vijana. Mara nyingi vijana siku hizi wamekuwa sio watulivu. Walio wengi wanapenda leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu, kesho kutwa na huyu. Sasa bahati mbaya wakati mwingine hata wakikutana kuna wengine hawatumii hata kinga. Sasa wanapokuwa wamekutana hivi hivi, maradhi yapo mengi sana. Kuna magonjwa kama ya ukimwi unaweza ukayapata, kuna magonjwa ya gonorea, kuna magonjwa ya fungus, kuna magonjwa kama haya ya PID. Ni magonjwa mengi sana ambayo mtu anaweza ukayapata. Lakini stili bado vijana hata kuelewa kwamba changamoto zilizopo ni zipi, hawaelewi kuhusu hicho kitu. Kwa sana hii imekuwa ni changamoto, na ndio maana sasa hivi ukisikia mtaani watu wengi, mabinti kwa watu wazima, wote wanasumbuliwa asilimia kubwa sana na matatizo ya PID. Lakini pia ukiachia hiyo, sababu nyingine ni wale ambao wanafanya abortion. Wale ambao wanatoa mimba, mtu labda ameteleza akaanguka sehemu akabeba ujauzito. Sasa mwisho wa siku kwa ajili ya kuogopa zile lawama za jamii au kuogopa kuchekwa, kwa anaamua kwenda kutoa mimba kinyume na utaratibu au kinyume na sheria. Sasa mwisho wa siku anapotolewa bila kuwa na utaratibu maalum, inaweza kuwa ni sababu ya kupata matatizo hayo ya PID. Lakini ukiachia wale ambao wanafanya abortion, kuna watu ambao wanapata miscarriage, yani ile mimba inaharibika yenyewe. Sasa ile mimba ikiharibika, kuna muda mgonjwa anaweza kwenda kusafishwa. Sasa kupitia vile vifaa kama havijawekwa kwenye mazingira mazuri, au kama vile vifaa ambavyo watatumia kumsafishia kama havijasafishwa vikawa kwenye hali nzuri zaidi, aidha kama mgonjwa wa kwanza aliyehudumiwa kupitia vifaa hivyo, aidha alikuwa na tatizo hilo, basi na ukienda kuhudumiwa tena na vile vifaa haviko safi zaidi, vinaweza kusababisha changamoto kama hiyo. Kuna kitu tunaita vaginal douche.
Hii vaginal douche tunasema kwamba ni ile hali ya watu kutumia dawa kupitisha huku sehemu za chini au sehemu za siri, au wakati mwingine kutumia vitu vya chemical sehemu za siri, aidha mtu unapachika kwa ndani.
Mm.
Sasa unapokuwa umepachika kwa ndani, kama ni vitu vya chemical au vya kemikali, vinaweza kwenda kuharibu ile haiba ya mfumo wa uzazi wa mama.
Mm.
Kwa ile haiba ikishaharibika, it means wale bakteria ambao ni waasili wanaolinda mfumo wa uzazi, it means wanakufa au wanahama yale mazingira kutokana na ile chemical ambayo inakuwa na kiwango kikubwa cha pH. Kwa mwisho wa siku sasa ikishaanza kuathiri maeneo yale, inaweza kupelekea mama akawa kwenye hatari kubwa ya kupata magonjwa kama haya.
Mm. Ndio.
Na ni washauri kwamba watazamaji, sio vizuri kutumia dawa zozote unazoelekezwa, na sio kila kitu kilichoko mtandaoni kwamba kinafaa kutumika, hapana.
Mm. Ndio.
Kwa kuna vitu vingine vinafaa kutumika, lakini vitu vingine ni kuachia watu wa mtandaoni ili waweze kuangalia namna kuvitumia wao wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo kwa ufupi, hizo sababu zinaweza kupelekea tatizo la kupata matatizo ya PID.
Turudi nyuma daktari. Kwa hiyo hii PID ni kwamba inawapata wanaume pia ama ni wanawake tu?
Kwa upande wa wanaume hawapati PID, lakini isipokuwa kwa upande wa wanaume huwa wanapata wale bakteria ambao sasa wale bakteria wakishawapata wanaenda kuathiri kwenye mfumo wa uzazi wa mwanaume, au wanaweza kuathiri kwenye ile njia ya haja ndogo, ikawa ni sababu ya kwanza kupata matatizo ya UTI.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa sababu wale bakteria huwa wanapitia zile njia za haja ndogo kwenye ile mishipa ya urethra au mishipa ya urethra. Kwa mwisho wa siku ikishaanza kuathirika ile, tunakuja kupelekea wakati mwingine hata mwanaume akiwa anakojoa haja ndogo anasikia mkojo unawasha sana, au anasikia mkojo unauma sana, kwa sababu ya tatizo la PID, la wale bakteria ambao wameshaanza kushambulia zile sehemu za uzazi wa mwanaume.
Ndio.
Kuna hizi dawa kama ambavyo nimesema kwamba unaweza ukaenda kununua dawa, kuna nyingine wanapitisha huku chini wanatumia.
Mm.
Sasa zile dawa huwezi jua kwamba pH yako wewe au kiwango cha joto cha huku hakihitaji kipate booster ya dawa nyingine tena. Sasa unapopata zile dawa ukaingiza huku chini, unaenda kuua wale bakteria ambao wanalinda mfumo wako wa uzazi. Sasa wale bakteria wakishakufa, it means yale maeneo ya uzazi yanabaki wazi, hayana mlinzi yeyote.
Mm.
Na kama tunavyojua kwamba mazingira ambayo tunaishi kwenye mazingira ambayo ni ya joto. Tunavaa nguo ambazo zinabana, tunavaa nguo wakati mwingine kuanzia asubuhi mpaka jioni, basi mazingira ya kubadilisha sometime yanakuwa ni ngumu kidogo.
Mm.
Sasa unapokuwa unavaa nguo kama hizo, baadaye joto likazidi sana, kuna bakteria wengine wanazalishwa. Sasa wale bakteria wakishaanza kufika sehemu za uzazi ambazo hazina walinzi wengine wanaozuia wale bakteria kuingia, wanapata nafasi ya kuingia kwa haraka zaidi. Kwa mwisho wa siku na kuja kuathirika. Lakini tukiachia hiyo, kuna hii hali ya kutumia vyoo vya kushare na jamii nyingine.
Mm.
Unaweza kukuta aidha mtu ameenda kujisaidia ana tatizo kama hili.
Na hususan vile vya kukaa.
Yes.
Ndio.
Mtu ana tatizo kama hili, basi na unaenda kujisaidia. Sasa unapofika pale, kama hujatekeleza swala la usafi, kwa ukashangaa unakuwa na hatari kubwa ya kupata hao bakteria.
Mm.
Inakuwa ni tofauti na yule mtu ambaye ana kinga za kutosha, ana bakteria wa kutosha wanaolinda mfumo wake wa uzazi.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku inakuwa uko kwenye hatari zaidi ya kupata magonjwa mbalimbali ya maambukizi kwenye mfumo wa uzazi.
Ulipozungumzia kuhusiana na haya masuala ya vitu ambavyo vya kemikali, ni pamoja na hizi sabuni ambazo tunatumia kuogea?
Yes.
Mm.
Na kuna kipindi niliwahi kuzungumzia kuhusu matatizo ya fungus na nikajaribu kuelezea kwamba hata namna ya kujisafisha kwa upande wa mama au kwa upande wa mwanaume, kwamba hata wakati wa kujisafisha aidha umemaliza haja ndogo au haja kubwa, kwamba kuna namna kuweza kujisafisha. Na tukasema sio mpaka utumie sabuni au sio mpaka utumie sijui mafuta, perfume na vitu vingine, hapana. Kwa tulijaribu kuelezea kwa undani zaidi, lakini kwa sababu hapa kila mmoja anatuona inakuwa ni changamoto kidogo.
Mm. Ndio.
Ndio maana tunasema kwamba mtu anaweza akatutafuta tukazungumza naye au tukamwelekeza kitaalamu zaidi ili aweze kukaa kwenye hali ya kawaida zaidi.
Ndio. Pia ameelezea kuhusiana na vitu ambavyo sasa hivi kina dada tumekuwa tunatumia vitu ambavyo ni vya kusikia tu, mwenzangu nimetumia kitu fulani, mwenzangu nimetumia kitu fulani kimenisaidia hivi, bila ya kujua kitakuletea shida na matatizo gani hapo baadaye. Ni vitu vingi sana ambavyo tunatumia, mara mafuta haya, weka mafuta haya, tumia dawa hii, tumia dawa hii, na hususan tunadanganyika huko mitandaoni. Watu sasa hivi wametafuta njia nyingi sana za kujitafutia Kwa hiyo tunakutwa na matatizo mengi sana mwishoni kujitafutia haya matatizo ya PID na mengine mengine kama ulivyomsikia hapo daktari, fungus na nini, lakini leo mada ndani ya kipindi ni PID. Kwa hiyo tunaendelea kumsikiliza daktari hapa anaongea mambo gani mengine kuhusiana na hii changamoto. Naam daktari.
Sasa mtu mwingine atajiuliza kwamba sasa nitajigundua vipi au nitajijua vipi nitakapokuwa na tatizo la PID.
Ndiyo.
Kama nilivyosema hapo awali kwamba dalili za PID pamoja na fungus vinataka kufanana, lakini sasa huwa kuna indication au kuna signs fulani ambazo zinatofautisha kidogo tatizo la PID pamoja na tatizo la fungus. Mfano, ukiwa na tatizo la PID, cha kwanza dalili ambayo utakuwa unahisi huwa ni maumivu chini ya tumbo au maumivu chini ya kitovu yatakuwa yanajitokeza mara kwa mara. Kwa unapoona kwamba wewe ni binti au ni mama, sometime maumivu yanakuwa yanajitokeza chini ya kitovu au chini ya tumbo. Yanakuwa ni ya masaa au wakati mwingine yanakuwa ni ya muda wote. Inawezekana ikawa ni dalili ya PID. Sasa moja kwa moja ukiona hali kama hiyo, usikimbilie kununua dawa. Nenda kwanza kwa wataalamu, aidha ufanye vipimo.
Bila ya kuwa katika kile kipindi cha mzunguko.
Yes. Kuwa kwenye kile kipindi cha mzunguko, kuna dalili tu kidogo ambazo unaweza kuona kama tumbo kuuma kwa muda mfupi tu baadaye linapotea. Lakini tatizo la PID hata kama haupo kwenye hiyo cycle, kwenye huo mfumo wa kukaribia kupata ada ya mwezi, maumivu yenyewe yanakuwepo.
Ndiyo.
Sasa kwa ukianza kuona hali ya maumivu chini ya kitovu au chini ya tumbo yanajitokeza, moja kwa moja nenda kwenye kituo cha afya, utaweza kupata ushauri wa wataalamu zaidi. Lakini pia ukiachia kuhisi maumivu chini ya tumbo au chini ya kitovu, maumivu mengine yanaweza kuambatana na mgongo. Yaani maumivu yanaweza sometime kutoka sehemu za chini ya tumbo au chini ya kitovu, mwisho wa siku yanaelekea mpaka sehemu za mgongoni. Sasa mgongo unapokuwa umeanza kuuma, kuna muda sasa ukienda hata haja ndogo, kama ni mama basi utaanza kuhisi maumivu. Au utakuwa unahisi wakati mwingine kama ukiwa unajisaidia haja ndogo, yaani kuna ile hali mtu ukienda kujisaidia haja ndogo unaanza kujisikia kama raha fulani ukiwa unajisaidia. Kwa mwisho wa siku unaweza kuhisi kama hivyo, au wakati mwingine unaweza kuhisi maumivu makali. Yaani hutamani ifike muda wa kwenda kujisaidia haja ndogo. Kwa ukianza kuona dalili kama hizi za maumivu wakati wa haja ndogo, wakati mwingine maumivu ya mgongo au maumivu ya tumbo chini ya kitovu, basi kuna uwezekano ikawa ni tatizo la PID. Moja kwa moja utaenda kwenye kituo cha afya ili kuweza kupata ushauri wa wataalamu. Lakini pia kuna ile hali ya mama kupata ada ya mwezi, yani kwa mwezi anapata mara mbili. Yaani zinakuwa zinapishana, aidha mwezi huu unaingia kama tarehe 5, lakini unashangaa tarehe 15 tena unaanza kupata ada. Kwa hiyo inakuwa inajitokeza ada unapata mara mbili kwa mwezi. Kwa mwisho wa siku inaweza kupelekea kwamba hili ni tatizo la PID. Lakini pia itapelekea kuhisi maumivu wakati wa kushiriki chakula cha usiku. Na wakati mwingine wengine hata ile hamu ya kushiriki kabisa huwa inapotea moja kwa moja. Na wengine sasa wanapokuwa wanashiriki, baada ya baba kutoa jembe ndani ya shamba, anaweza kuta kama kuna vidamdamu fulani vimejitokeza. Sasa mama anaanza kujiuliza kuna shida gani na baba, kumbe inawezekana lile tatizo la PID limeshaanza kuathiri kwenye mlango wa kizazi. Na ndo wale watu sasa anapokuwa anashiriki chakula cha usiku, baba anapokuwa amesukuma lile jembe likafika kwenye mlango wa kizazi, basi ndo mama anasikia kama kuna kitu baba amekigusa, basi mama anashtuka na kuhisi maumivu. Kumbe inakuwa ni tatizo la PID ambalo limeshaanza kutengeneza shida kwenye mlango wa kizazi au shingo ya kizazi au kwenye mirija ya uzazi yenyewe na kupata changamoto zaidi ya hizo.